Kama taarifa zako zimekosewa NIDA, basi video hii ni kwa ajili yako. Hakikisha unatazama mwanzo hadi mwisho wa video hii. Wakati unatazama video hii, bonyeza neno subscribe, like video hii na share video hii kwa wengi zaidi ili waweze kupata taarifa hizi. Katika video hii nitakwenda kuonyesha namna ya kuweza kubadilisha taarifa zako za NIDA. Kama taarifa zako za NIDA zimekosewa, basi unachotakiwa kufanya kwanza ni kuomba control number. Sasa katika video hii nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuweza kuomba control number. Utaingia kwenye service.nida.go.tz na baada ya pale, sehemu ya kwanza hapo utaweza kuona kuna hii fahamu namba yako ya NIDA au NIN. Hapo utatakiwa kujaza taarifa zako, lakini kwa wakati huu sasa hivi fomu hii haifanyi kazi au hii poto haifanyi kazi. Poto hii ilikuwa inafanya kazi zamani, lakini kwa sasa hii poto haifanyi kazi. Okay. Sasa utakuja katika sehemu hii ya omba namba ya malipo au control number. Kwa hiyo utakuja katika sehemu hii ya kuomba namba ya malipo au control number ili uweze kurekebishiwa taarifa zako. Hatua ya kwanza ni hii, na sehemu hii hapa jaza namba ya kitambulisho chako cha taifa au namba ya NIDA. Utatakiwa kujaza namba yako ya NIDA hapa, utaweka kwa mifano kama jinsi ilivyoonyeshwa hapo. Utajaza kwa namna hiyo, utaingiza namba zako za NIDA hapo, na baada ya kujaza namba zako utakuja utajaza hizi kodi kama jinsi zinavyoonekana. Utajaza hizi kodi kama jinsi zinavyoonekana, na ukiona hizi kodi hauzielewi utagusa hichi kimshale hapo mbele ili kuweza kubadilisha hiyo neno na uweze kupata neno ambalo mwenyewe utalielewa kama hivyo. Baada ya kukamilisha utabonyeza neno tuma. Ukishatuma utaweza kupewa control number ambayo utailipia ili uweze kubadilishiwa taarifa zako. Na baada ya hapo basi utakuja kwenye sehemu hii ya chapisha bill, utakuja utaprint bill yako hapa. Jaza namba ya malipo, control number, kisha tuma kupata bili yako. Gharama za kubadilisha kitambulisho kama unavyoona hapo umeambiwa bili lazima iwe haijafikia ukomo wake au expire date. Gharama za kubadilisha kitambulisho ni shilingi 20,000 mara ya kwanza. Kwa ukihitaji kubadilisha kitambulisho chako kwa mara ya kwanza ni shilingi 20,000. Mara ya kwanza 30,000. Gharama ya kubadilisha kitambulisho ni shilingi 20,000 mara ya kwanza 30,000 na mara ya pili ni shilingi 50,000 mara ya tatu na zaidi. Mara ya kwanza 20,000, mara ya pili 30,000 na mara ya tatu ni 50,000 na zaidi. Kwa hiyo utajaza namba ya malipo yako hapa. Kama tayari ulishafanya malipo, utaweka kumbukumbu namba au control number ile utaijaza hapa namba ya malipo. Then utajaza hizi kodi hapa chini, utatuma ili kuweza kuprint bili yako. Utaiprint bili yako ili hata unapoenda ofisi ya NIDA kwa ajili ya kubadilishwa taarifa zako uwe na bili yako tayari ambayo itaonyesha kuwa ulishalipia. Okay. Kwa ukifuata hatua hizi basi utaweza kubadilisha kitambulisho chako ambacho kimekosewa taarifa kwa usahihi kabisa. Na kwa ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, channel hii inahusiana na update zote kuhusu ajira, elimu pamoja na mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia mfumo wa online. Na jina langu ni FEABOY, tukutane tena katika video inayofuata. Kama unahitaji huduma yoyote kama cheti cha kuzaliwa, TIN number, NIDA, leseni ya biashara, usajili wa BRELA, usajili wa kampuni, jina la biashara na mifumo mingine mbalimbali ikiwemo bima ya afya, tuandikie katika comment section hapo aina ya huduma unaotaka. Lakini pia namba zetu zipo katika description ya video hii, unaweza ukatucheki hapo. Pia unaweza ukajoin katika group letu la WhatsApp, link ipo katika description pia ya video hii. Asanteni na karibuni, tukutane tena katika video inayofuata.